Imekuwa ni kawaida yetu kufungua kurasa za dunia. Upande wa pili wa dunia huko kuna mambo mengi sana. Sasa kama kawaida yetu siku ya leo, wacha nikupe historia ya jengo refu kuwahi kutokea duniani. Karibu sana. Hili si lingine, linaitwa Burj Al Arab. Hii ni moja kati ya hoteli zenye majengo marefu zaidi duniani. Inashika nambari 7 ikiwa na floor zipatazo 56, square mita 321. Jengo hili linaitwa Burj Al Arab. Linapatikana ndani ya mji wa Dubai kutoka katika falme za Kiarabu huko. Jengo hili lilianza ujenzi wake mnamo mwaka 1994 na usichokifahamu ilitumika miaka 5 kuweza kulijenga jengo hili ama kuweza kujenga hoteli hii mpaka ilipoweza kukamilika. Hoteli hii ni hoteli ya nyota 7 duniani, inamilikiwa na Jumeirah Hotel Group. Kama hujabahatika kuzishika, lakini pia kama mfuko upo vizuri, basi nakushauri uweze kufika mara moja katika hoteli hii. Utaenjoy sana na utanishukuru baadaye baada ya kuweza kuona maajabu ya dunia yanayopatikana katika jengo hilo. Bana we, mi pesa ninayo, kama unayo niambie tuende. Kuna mambo mengi sana ya kuyafahamu kuhusu hoteli hii, kuanzia gharama zake, umbo lake, lakini pia kwa nini unapaswa kupata huduma katika jengo hili linalofahamika kama Burj Al Arab. Hakikisha una subscribe hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala nzuri ambazo kila siku mimi rafiki yako nitakuwa kinara wa kuweza kukujuza na kukufahamisha. Karibu sana. Gharama za ujenzi wa hoteli hiyo iliyoweza kujengwa maradufu katika kisiwa cha kuweza kutengenezwa iliweza kugharimu dola za Kimarekani bilioni 1 sawa na trilioni 2 na pointi hivi kwa pesa za kibongobongo ama pesa za Kitanzania. Umbo la hoteli ya Burj Al Arab ni mfano wa kinga upepo za mashujaa, kitu ambacho kinaipa muonekano wa kipekee na wa kuvutia matajiri wengi kupata huduma katika hoteli hiyo. Kabla sijaenda kukutajia gharama ya kulala kwa siku moja katika hoteli hiyo, hoteli ya Burj Al Arab, kwanza tuyafahamu mambo haya. Ukifika katika hoteli ya Burj Al Arab utakutana na menyu ya mito 17 ya kulalia. Yaani ni wewe kuchagua aina ya ukubwa wa mito unayohitaji kulalia ili usingizi wako uwe mzuri zaidi. Na hii ni kwamba hakuna haja ya wewe kuitesa hiyo shingo yako kipindi unapokuwa umelala. Mwaka 2008 Burj Al Arab ilivunja rekodi kuwa na cocktail ya gharama zaidi kuwahi kutokea duniani. Na maanisha kinywaji ambacho kina mchanganyiko wa matunda mbalimbali pamoja na mvinyo ama kilevi. Lakini pia kuna timu ya watu maalum wapatao 16 kwa ajili ya kutunza na kushughulikia maua. Timu hii ipo maalum kwa ajili ya kuweza kukuonyesha na kukupangia maua uyapendayo. Na maua hayo kutoka katika nchi za Thailand, Kenya, lakini pia South Africa ama Afrika ya Kusini. Hoteli hiyo imepambwa kwa aina zaidi ya 30 za mawe ya thamani ya mabo kutokea huko Italy. Yaani ukweli ni kwamba kila kitu unachokitizama na kukiona katika hoteli ya Burj Al Arab ni kitu cha thamani ya juu sana kuliko kawaida. Ina bichi nzuri ya starehe ambayo imetengenezwa, na kama utaitizama basi utadhani ni bichi ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba bichi hiyo ni ya kutengenezwa. Karibu tani 1000 za mchanga mweupe waliweza kuzimwaga katika eneo hilo ili iwe kama bichi ya kawaida. Kuna migahawa 9 mikubwa ambayo yote ni 5 star. Hivyo ukifika hapo ni full package. Hoteli hiyo ya vyumba zaidi ya 202 ina vyumba vya kutosha. Sasa nikujuze gharama ya siku moja tu ikiwa utahitaji kuenjoy ndani ya hoteli hiyo ya kifahari inayofahamika kama Burj Al Arab. Kwa chumba cha kawaida, yani basic room, utakipata kwa gharama kuanzia milioni 6 kwa usiku mmoja, kukiwa na kitanda kinachogharimu dola za Kimarekani 15,000 sawa na milioni 34 na pointi hivi za Kitanzania. Kisha chumba kinachofuata, yani daraja la juu, utakipata kwa gharama kuanzia milioni 43 za pesa madafu ama pesa za Kitanzania. Na hiyo ni kwa usiku mmoja tu, ambapo ndani yake kuna vitanda viwili vya kulala, mahali pa kulia chakula, yani private dining room ya kukaa watu 12. Kama upo na marafiki, hii inafaa zaidi.
Sebure ni nzuri zaidi kwa ajili ya kupata kahawa na kufanya mambo yako mengine. iPad za gold kwa ajili ya matumizi yako binafsi, mhudumu maalum kwa ajili yako masaa 24, huku ukifurahia huduma mbalimbali. Kiufupi, hutojutia kuwa katika hoteli hiyo ya kifahari kuwahi kutokea duniani. Yapo mengi ya kuzungumzia kuhusu hoteli hii ya Burj Al Arab, lakini leo mimi niishie hapa na kupa shukrani sana wewe ambaye umesubscribe na umependa video hii, basi like na kucomment bana, usiwe mchoyo wa shukrani. Mimi nakupenda sana na nimefurahi sana kuwa na wewe katika familia hii ya kuweza kufahamu makala mbalimbali ambazo zipo duniani, zinaendelea kuwepo, zinatokea. Aise, rafiki yangu, nitakufumbulia mambo mengi sana ambayo ulikuwa huyafahamu, lakini cha msingi ni wewe kusubscribe kwa channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku.